Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ama ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al - Kawthar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Na tumesema sura hii, Sura Al - Kawthar, ni sura ndogo kuliko sura zote. Aya zake ni 3 na maneno yake 10 tu. Maneno yake ni 10. Na kauli neno hili Kauthar bimaana khairan kathira, ni khairi nyingi sana, khairi zake zisoisha, la yatanaha, khairi zake za kuendelea moja kwa moja. Na kama walivyosema khairi zake hizi, alkhairi kathiri dunyawi, ambayo ni dunia fan yenye kumalizika, lakini khairi zinaendelea za milele baada fi akhirah insha Allah. Na Kauthar ikiwa aliyotoa na Mwenyezi Mungu, inna a'tainaka, akampa mtume wake al-Kauthar. Wal-Kauthar ni sura ya mwisho hii katika sura za mwisho, na tumesema kwamba sura hii jua kwa ni ndogo, lakini ina maana kubwa sana. Yani sio kwa sababu Surat al-Baqara ina aya 286 na maneno yake maneno 6116 ikawa ni kubwa sana, lakini hata sura ndogo ya aya 3 na maneno 10 basi mna khairati nyingi. Na hii ndio miujiza ya Qur'an, ijaza Qur'an, kwamba hata sura ndogo basi ina maana mingi sana, maana kubwa sana. Leo tukitizama kama tunakwenda katika challenge aliyotoa Mwenyezi Mungu, walivyoambiwa makafiri, kama nyinyi kweli mnaweza kuleta maneno kama haya, mnasema nafundishwa na wachawi, sijui maneno haya yanafundishwa na watu wa zamani, dini zilizopita au mila zilizopita. Mwenyezi Mungu anaambia hii ni Qur'ani mbele yenu. Katika aya 13 ya Surat Hud Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, am yaquluna iftarah, au anasema amezua haya maneno si kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Am yaquluna iftarah, qul, sema Muhammad, waambie fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi, lete basi japo sura 10 kwa mfano wa Qur'ani. Challenge ya mwanzo ilikuwa ni sura 10, fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi, bi'ashri suwarin mithlihi, leteni basi sura 10 zilizozuliwa mfano wa hizi. Kwa nyinyi mnasema zimezuliwa, wamezua maneno, nanyi leteni uzushi wenu. Muftarayatin, yani iftira ni uzushi, muftarayatin. Alafu isitoshe wad'u man istata'tum min dunillah, alafu waiteni hao watu nini wenzenu mwawezao ghairi ya Allah, mwalete wakusaidieni pia, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Kwa hivyo hii challenge ya mwanzo leteni basi japo aya 10, hakuna. Taib, challenge ya pili inakuja katika Surat al-Baqara aya 23, ikaja challenge nyingine, lakini sasa hivi si sura 10, na hii sura moja tu, aya zake 3 tu, maneno yake 10 tu. Lakini sura aya 23 wanaambiwa wa in kuntum fi raibin, wa in kuntum fi raibin, na ikiwa mnashaka, Mimma nazzalna ala abdina, kwa hayo tuliyomteremshia mja wetu. Fa'tu bisuratin, sasa hivi imeteremka kutoka 10 mpaka sura moja. Sura al-Baqara aya 23. Challenge ya pili, wacha 10 wala 9 wala 8, sasa hivi moja tu. Fa'tu bisuratin, fa'tu bisuratin min mithlihi, kutokana na nini? Mfano wa sura hizi. Na wala hajamwambia leteni sura kubwa ya 286 na maneno 6116 kama sura al-Baqara, hata sura ndogo kama Kawthar, ndogo kabisa. Nasema sura ni saghira wala kasira? Sura fupi, kasira, usije ukasema saghira, hakuna kidogo kwa Mwenyezi Mungu au vipi? Ipe heshima yake kwa sema sura kasira, usiseme sura saghira, Hakuna kidogo. Harufu moja katika Qur'ani basi kubwa, kama kasira fupi na hii tawila sura refu. Kwa hivyo unaambiwa fatu bisurati min mithlihi wad'u shuhadaakum min dunillah, alafu mwaite mashahidi wenu badala ya Allah, ghairi Allah, in kuntum sadiqin. In kuntum sadiqin, kama kweli mnasema kweli, basi waiteni. Alafu wanaambiwa fa in sio idha, fa in lam tafalu, hata mkijaribu hamtoweza kufanya hivyo, walan tafalu. Basi anaambiwa na mkitofanya, mkiwa hamtoweza kufanya yani, na hamtofanya, hamtoweza kufanya kabisa, fattaqun nar. Kwa hivyo ni onyo kali sana, fattaqun nar, ucheni moto, alati waquduha an-nas wal hijara, ambao kuni zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, huu umeandaliwa hasa kwa ajili ya makafiri. Kwa hiyo tunaona hapa challenge imeshuka kutoka kwenye aya ngapi? Aya 10 mpaka ikaja aya moja. Na aya moja hii katika Sura al-Baqara 23, lakini pia kama utakwenda katika Sura Yunus aya 38 utakuta challenge nyingine katika aya 38 Sura Yunus, pia inatia nguvu challenge ya mwanzo, wanajadili tena na renew tena challenge. Challenge tumetoa, tunatoa tena. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya 38, am yaquluna iftara, au ndio wanasema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameizua. Qul fa'tu bisuratin mithlihi, leteni sura mfano wake. Min mithlihi ni ndogo zaidi bado, kutoka mfano huo tu, chochote kile, sura ndogo tu. Watu bisurati mithlihi, mfano wake. Wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kama nyinyi mnasema kweli, haleteni basi watu wenu mnaoweza kuwaleta, mjitahidi kama mnaweza kufanya. Kwa hivyo hamtoweza kabisa. Kwa hivyo sura kama hii Suratul Kawthar ni sura ndogo, lakini ndani yake mna mambo makubwa sana, mambo ya miujiza kabisa. Neno Kauthar kama tulivyosema ni neno kubwa sana, khair zisizoisha zenye kuendelea moja kwa moja, na khair za dunia zinaishia kutoweka kwa dunia, yani na mwisho wake. Ad-dunya fania wa kullu shay'in halikun, lakini kuondoka kutokana na starehe na khair ndogo za duniani ukaziendeleza katika akhira, katika raha za milele. Na hiyo kunywa katika Kauthar kama ulivyosema ni nahar fil janna, atani Rabbi, Mola wangu amenipa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoelezea jana kwamba hii nahari ni katika khairat kathira, ni katika khairi nyingi sana. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii ametumia neno Kauthar na pekee yake katika Qur'ani nzima hii mara moja tutumika, Mubalagha katika kathir, kathir wal kathir, khairi nyingi sana. Yuko mmoja katika Ahli Bait anaitwa Al-Kamait. Al-Kamait huyu wakati wa ufalme wa ukhalifa wa Abdul Malik ibn Marwan akawa na msifu baada ya ukhalifa kuhamia kutoka Abu Sufyan na mwanawe Muawiya na mwanawe Yazid, ukenda katika mwaka 60 na Hijri, 61, 62, ukaangukia katika Marwan ibn al-Hakam, alafu mwanawe Abdul Malik. Huyu Abdul Malik ibn Marwan anasema, huyu Kamait anasema kumsifu nani? Abdul Malik, khalifa wa Waislamu. Anaambia, wa anta yabna Marwana, na wewe ibn Marwana, tayyibun, ni mwema, wa kana abuka ibnu al-fadhaili kauthara, na alikuwa babako mtu wa mafadhila mingi sana, sio fadhili kathir, fadhail kathira, la, fadhaili zenyewe zimetukuzwa zaidi. Ibn al-fadhail kauthara, yani katika lugha unatumia mubalagha katika wingi, basi kutoka kathir min kathra ila al-kauthar, kwa mfumo wa fawal. Sababu za kushuka sura hii, nazala fi al-As ibn Wail. Na al-As mambo mengi sana, uadui wake juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa mkubwa sana. Huwa Al-As ibn Wail As-Sahmi alikuwa anaingia katika Beit al Haram, Kaaba wakati huo, ndio nadwa yao na baraza yao ilikuwa hapo hapo karibu na sanadir Quraish, vigogo vya Makureish akina Abu Jahil na wenziwe na Walid ibn Mughira na wengineo walikuwa wamekaa. Sasa huyu akawa anajibishana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yeye anatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anatoka yeye anaingia, akawa anazungumza, wale wana ajabu, huyu As leo mbona kapambana na Muhammad pale anazungumza naye. Sasa ndo anaingia anamuuliza, nani mlikuwa mkizungumza nini? Man alladhi kunta tatahaddathu, mlikuwa mnazungumzia nini? Akaambia nani? Basi huyu As ibn Wail, dhaka al-abtar. Tazama neno al-abtar, yule al-abtar, yani Muhammad ishakuwa abtar sasa. Wal-abtar maana lugha katika Kiarabu ni mnyama aliye katika mkia, asiyekuwa na mkia, abtar. Lakini katika binadamu inatumika mtu ambaye hana watoto, jina lake haliendelezi, jina lake haliendelezi. Al-abtar, kukatika kwa mlolongo wa nini wa uzazi wa species zote, wanasema survival of the species, kuendelea kwa binadamu. Albaqa linno, wanasema kwa Kiarabu albaqa linno. Wanyama anapoweka mbegu yake khalas, kishafanya kazi yake aliyoletewa wanyama. Sasa binadamu Mwenyezi Mungu ametukirimu, kama anasema Sheikh Sharawi, mnyama akishatia mbegu yake basi wala kazi yake kishaifanya, angoje mpaka azae yule. Lakini binadamu mpaka kesho mke anazaa tu. Mwenyezi Mungu kamkirimu kwamba atafuta kila njia ya kustarehe. Katika starehe za binadamu anapewa na Mwenyezi Mungu binadamu mpaka karibu na kuzaa mama. Kwa hivyo katika ni binadamu kuna zaidi kuliko baqa lino, survival of the species, yani kuendelea kwa kizazi mpaka siku ya Kiyama. Na hiyo ndio sunna ya ulimwengu huu kwamba kizazi kiendelee. Na ukisema mtu abtar, bi maana mtu huyu ana watoto, hajaoa, kwa hivyo kizazi chake kinakatika, kizazi chake kinakatika. Na huyu Muhammad huwa al-abtar, hadhaka abtar. Hebu tizama, astaghfirullah. Na wakati ule inasemekana ndo kwanza mwanawe amefariki. Kuna alosema Abdullah ndo alifariki na ikatokezea kisa hicho, wengine wanasema Al-Qasim, mtoto wake Al-Qasim na Abdullah, na baadaye Ibrahim kwa Maria Al-Qibtiyya. Wote watoto wake wanakufa wadogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akasema nini? Dhalika al-abtar.
Na kwa hivyo huyu Al-As alikuwa kila anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha dhukira Rasul sallallahu alaihi wasallam qala da'uhu, wachane naye huyu, astaghfirullah, da'uhu, mwacheni, fa innama huwa rajulun abtar la aqiba lahu, ni mtu huyu alikatika na ukoo, watoto wake wa kiume wote wanakufa. Anaweza kuwa na watoto wa kike, lakini baba kwa watoto wake wa kiume tu. Hii ndio mentality za Waarabu ilikuwa zamani. Katoka mtoto kutokana na mwanawe wa kiume akazaa, wasema dhalika shibl, hadha shibl min dhalika al-asad. Kitoto cha simba huyu kutokana na yule simba baba yule Lion King. Hadha shibl min dhalika al-asad, hadha shibl, this cub is from that lion, anasema. Kwa hivyo wakasema kwamba huyu da'uhu, mwacheni, fa innama huwa rajulun abtar, huyu mtu aliye katika ukoo la aqiba lahu, watoto wake wa kiume wote wanakufa. Lau halak, akishakufa naye inqata dhikruhu, khalas, hatotajwa tena. Wastarahtum minhu, halafu nyie mtapumzika na ghasia zake. Haya ni maneno Al-As ibn Wa'il. Fanazalat hadhihi sura inna a'tainaka al-kawthar, tumekupa sisi wingi khairi nyingi sana. Inna a'tainaka al-kawthar, tumekupa khairi nyingi. Khairi kama tulivyosema, ikiwa ni mto ambao mto huu aliopewa na Mola wake, watu wote watakunywa katika hii Kauthar, mto Kauthar. Ikiwa Kauthar ni khairat kathira, ikiwa ni mto huu ambao idadi ya vyombo vyake vya kunywa maji, idadi ya nujum, nyota, utamu wake uliopindukia mipaka, harufu yake iliyokuwa nzuri, ukinywa tena la tadhmau baadaha abadan, hutakuwa na kiu tena baada ya hapo. Fasalli lirabbika wanhar, tumesema basi sali kwa ajili ya Mola wako kwa ikhlas, wanhar, na uchinje. Na tukasema jana tulipokuwa tunaunganisha tunatafuta nini munasaba baina sura iliyopita Al-Maun na huku. Tumesema kule alladhi yukadhibu bidin, yule ambaye bakhili, kadhalika alladhi yad'u al-yatim wala hudh wala ta'am al-miskin. Baada ya bakhili ibada zao hawasali zuri, fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, wanapuuza puuza, hawamtaji Mwenyezi Mungu sana, sala za kinafiki. Alladhina yurauna, hata kama nasali ni ria tu, na ilhali wayamnauna almaun, hawatoi bana. Hapa namba ya Muhammad, tumekupa kheri nyingi. Kheri zao hazina baraka, hawatowapa kwa sababu wanazuia, hawataki kutoa la mayatima wala maskini. Wewe tumekupa kauthar nyingi sana. Fasalli lirabbika, wache wailun lahum lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, ama anta sali kwa ikhlas, kwa ajili ya muda wako. Wale walikuwa wakija wakiabudu wakisali, wama kana salatu ila mukaan wa tasdiya, kipiga miunzi na kelele na nini basi, na wakiabudu wakimshirikisha Mwenyezi Mungu kwa masanamu yaliokuwa ndani ya Kaaba. Lakini wewe sali lirabbika, kwa ajili ya muda wako, kwa ikhlas kamili, kwa kumtukuza Mola wako, fasali rabbika. Na ikiwa wao wayamnauna almaun, na mabakhili hawalishi, yad'u almiskin, yad'u alyatim wala yahudhu ala ta'am miskin, hawajihimizi katika kuwalisha maskini. La, wewe wanhar, na chinja, na kuchinja kwako ugawe, uache watu wale. Wanahr, nahr ni sehemu ya shingo hii ya ngamia, na limetumika neno nahr basi kwa ajili ya ngamia. Fasalli rabbika wanhar, bimaana salli kwa ajili ya Mola wako, wanhar li rabbika pia inatosha, li rabbika moja kwa zote mbili. Kish jambeni mahfudh, kish jambeni huku na huku. Fasalli li rabbika wanhar li rabbika wanhar lahu, fasalli li rabbika wanhar, na sali na uchinje. Katika neno nahr, kwa sababu ya shingo yake na kwa nene tofauti na shingo nyembamba, Hawa wengine haitwi nahr, hawa wanaitwa dhabh, ikiwa ng'ombe, ikiwa mbuzi, ikiwa kondoo, dhabh, fadhbah wanhar au faaqar, fakadhabuhu faaqaruha. Ngamia inatumika neno aqar au nahr, maneno mawili na dhabh inakuwa kwa wanyama wengine. Kwa hivyo wanaita yaumu nahr, siku ya kuchinja ile katika wanapokwenda hija. Kwa hivyo inna shani'aka huwa al-abtar, huyo anayekubughudhi na akakuchukia, shani'aka imetumika mara moja tu, lakini hiyo maana bughdhi imetumia mfumo shanaan katika sehemu nyingine, bughdha na husda na chuki. Lakini hapa inna shani'aka huwa al-abtar, yeye ndio aliyokatika utaji wake. Ikiwa utaji wake kwa ajili ya watoto unaozaa, basi yeye atatajwa muda na watoto wake wajukuu zake, alafu watu watamsahau. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatajwa milele. Warafa'na laka dhikrak, utatajwa milele mpaka siku ya Kiyama. Ikiwa wewe huna watoto wa kiume walioishi, watu wote ni watoto wako. Ingawaje Mwenyezi Mungu amesema nini? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hajawa Muhammad, sallu ala nabii, hajawa moja katika, ni baba moja kati yenu. Maana mngelimpa cheo cha mtume alafu mtoto wake. Hikma kubwa, Allahu alam taban. Lakini kataka kwamba asiwe na watoto wa kiume, watoto wake wote kutokana na Bibi Fatma, watoto wa kike. Na ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatama nabiyyin, si baba wa mtu yote katika wanaume wenu, lakini yeye ni mtume wa mwisho. Yani sio baba wa mtu mmoja wawili watatu katika watoto wake wa kumzaa, la, bali watoto wake ni wote, umma wote, ummatu Muhammadia, umma wake Mtume Muhammad watakuwa ni kama watoto wake Muhammadur Rasulullah, na atakuwa na utajo mkubwa akitajwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, naye asaliwe mtume hapo hapo, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, enyi mlioamini msalieni na mumtukuze. Sallu alayhi wasallimu taslima, as-salatu wassalamu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yeyote atakayefanya kama kitendo cha Al-As ibn Wa'il na kila anayemtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeyote hata akiamini kila kitu katika Uislamu ila kumwamini Mtume Muhammad, basi huyu finari khalidan fiha, atakuwa motoni milele. Lazima awekewe heshima yake ya ukamilifu na taa. Naam, tujue kwamba Mwenyezi Mungu kasema inna a'tainaka, hakika sisi a'tainaka. Utumiaji wa inna, hakika sisi, Allah mwenyewe anasema a'tainaka fi'il madhi, yani kama tulikupa, bimaana kabisa anatajiwa kishawekewa. Inna a'tainaka ta'dhiman wa tafkhiman, kuadhimisha kule ataa yenyewe. Anasema a'taituka, inna ile nun aljamaa, hakika sisi, kwa hakika inaleta maana kama kwamba ni kiapo ndani yake. Walqasam walitakidi, na mtilia mkazo na kwa hakika, inna atainaka. Kwa hivyo kila kilichokuwa cha kheri inaingia katika Kauthar. Sasa nini nataka kwako Muhammad? Fasalli lirabbika wanhar. Achana naye huyo Al-As, asema anachotaka kusema, yeye ndo al-abtar, hatotajwa tena huyo. Tapita sema, hebu niambie wangapi leo ukisoma masala ya ukatajwa Muhammad, ukatajwa Muhammad pale pale sasa, ukitajwa Al-As ibn Wa'il, nani huyo? Sio nani huyu? Kama hujasoma ukamjua nani, Mama As kafanya mambo mengi. Alipomwendea Mtume sasa akachukua mchanga anavuruga hivi, anaambia wadharaba lana mathalan nasiya khalqa, tupigia mfano kasahau vipi alivyoumbwa. Qala, anasema man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayehuisha mafupa na ilhali mshaozeana? Qul, mwambie Muhammad, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, ataihuisha yule aliyeanzisha mwanzo. Ukawa binadamu wewe, kumbuka ulikuwa nini? Si chochote, ukaja duniani hapa, kuja tena mara ya pili, siku kubwa zaidi kuliko kwa mara ya mwanzo. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda. Man ahabbahu ahabbahu Allah, man ahabbahu ahabbahu Allah, li'annahu almiftah, yeye ndio funguo, li'annahu albab, na yeye ndio mlango wa kuingia peponi, li'annahu at-tariq ila Allah, yeye ndio njia ya kukufikisha kwa Allah. Sallu ala nabii. Na kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwa jambo alilofanya yeye mwenyewe, akasema inna Allaha wa malaikatahu, na akaamrisha malaika yake wanamsalia saluna ala nabii. Alafu akatoa amri ya ayyuhalladhina amanu, especially kwa walioamini tu, sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Aliposema mwenyewe la yu'minu ahadukum, hatuamini yeyote kati yenu, hata akun ahabbu ilayhi min nafsihi wa waladihi, mpaka mimi niwe ananipenda zaidi kuliko hata nafsi yake anavyoipenda, na kuliko watoto wake, na kuliko mali yake, na kuliko kila kitu. Aliposema Umar, nakupenda kila kitu ila nafsi yangu ya Rasulullah, akaambia basi hujaamini bado. Akakaa akatafakari, akasema sasa nakuamini mpaka kuliko nafsi yangu nakupenda. Akasema alana ya Umar, sasa kweli umefikia stage. Alipokaa na masahaba safari moja, naye anasema ahbabi, wapenzi wangu, ndo sisi inshallah. Masahaba akaambia ya Rasulullah, nahnu ya Rasul ashabak, nahnu ahbabak, sisi wapenzi wako. Kaambia la, antum ashabi, antum ashabi, nyinyi masahaba zangu, lakini watakuja baada yenu, baadaye hawatoniona mimi, lakini watanipenda sana na kuniamini na kunifata na kunitii. Watakuja baadikum, watatamani kuniona mimi hata kutoa chochote walichokuwa nacho, hata kwa kutoa nafsi zao na mali zao tutoa kwa ajili ya nini? Kuniona tu. Hao ndio ahbabi. Kwa hivyo Allahumma ja'alna min ahbabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ja'alna min ahbabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ahzab, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Hii ndio maana an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Muumini yoyote yule basi lazima ajue nabii kwanza kabla yake. Kocha hivyo tu, azwaji ummahatu, hata wakeze basi mama za waumini wote. Salawatullah wasalamu alayhi. Huwa sayyidul khalqi ajma'in, huwa sayyidul khalqi ajma'in, bwana wa viumbe vyote. Huwa habibuna sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah maana imeshapatikana kwa aya zote tatu. Fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hadi katika utajo tutakuwa tumemaliza inshallah sura hii. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.